Of mine,
Leo tuna wanaume wakuu ambao ni marafiki zangu,
and they are the fathers of this city.
wao ni mababa wa mji huu.
You know, when you talk about the fathers of the city,
Unapozungumzia mababa wa mji huu,
they are people that have raised sons and daughters in this city.
watu ambao wameinua binti na wana katika mji huu,
They are people that at times when things go wrong, at least the government would like to reach hand and ask them how things go around.
ni watu ambao mambo yakienda mrama, serikali inahitaji kuwaelekea mkono waulize watafanya nini.
See, there are people that at least must be consulted.
Ni watu ambao wanahitaji kuulizwa mambo fulani,
And for them to have time to be here,
na kwao kuwa na wakati kuja hapa
it is an honor that they also are part and parcel of the East and Central Heart Transformation.
ni heshima ya kwamba wao ni sehemu katika kongamano ya Africa ya Kati na Mashariki.
So allow me, as we put our hands together, to welcome this General Secretary of the Alliance of Churches Kenya, Bishop Papa.
When I looked at the book that Pastor John is using for teaching,
Nilipoangalia kitabu ambacho mchungaji John anafundisha,
because I had a chance to look at it much earlier,
kwa maana nilikuwa na nafasi ya kuangalia hapo awali,
I told myself I better come to this conference.
nikajiambia ni heri nije katika kongamano hili.
I really wanted to sit down and listen to this heart transformation business.
Nalitaka nikae chini sikize hii kongamano ya kubadilishwa kwa moyo.
Looks to me that each one of us needs this kind of change,
Yaani hii inatuambia kwamba kila mmoja anahitaji aina hii ya mabadiliko.
where our small hearts may be transformed into a big heart.
Mahali mioyo yetu midogo itabadilishwa kuelekea moyo mkubwa.
May you receive this impartation in Jesus' name.
Pokea upachiko huu kwa jina la Yesu.
May you go home with this kind of teaching.
Uenende na nyumbani mafundisho ya aina hii.
Pastor John, there is so much evangelism in this country.
Mchungaji John, amekuwa na uinjilisti mwingi katika nchi hii.
We have had so many evangelists from the West,
Tumekuwa na wainjilisti wengi kutoka magharibi,
but we've never had men who are coming to teach the word of God.
lakini hatujakuwa na wanaume wanakuja kufundisha neno la Mungu.
And I believe that the church in Africa today needs teaching as opposed to evangelism.
Naamini kwamba kanisa la Africa inahitaji mafundisho kinyume na ule uinjilisti.
I am an evangelist myself.
Mimi ni mwinjilisti mwenyewe.
So we don't want to bring another evangelist from America to come here.
Kwa hivyo tunahitaji mwinjilisti mwingine kutoka Marekani haje hapa.
We need teachers from the West to come and teach us.
Tunahitaji walimu kuja watufundishe hapa.
Pastor John, we have very fine evangelists in these people. These guys you see here.
Mchungaji John, tuko na wainjilisti wazuri miongoni mwa hawa watu.
These guys are fire. These men are fire here.
Hawa watu wanawaka moto hawa.
Give them the microphone right now.
Wapatie vipaza sauti sasa hivi.
All these chairs will go down.
Viti vyote vitaanguka chini hivi.
No devil will remain here.
Hakuna shetani atabaki hapa.
But it is for a very short time.
Lakini kwa muda mfupi tu.
So we need something that will take us home.
Kwa hivyo kwa hiki kinatupeleka mahali penyewe.
We need something that we can go to refer to.
Tunahitaji kitu ambacho tunaweza kwenda kuangalia.
We need something that can make us move together.
Tunahitaji kitu kitakusafarisha tuende pamoja.
When there are problems, there are temptations.
Kati kuna majaribu na shida, tunaweza kusimama.
You are able to stand them. We need healing in our nation.
Tunahitaji uponyaji kwa taifa letu.
And it's this type of teaching,
Lakini mafundisho ya namna hii,
when we can kill our own flesh,
kama tunaweza kufisha mwili wetu,
that's going to give us transformation.
ambao utatupatia mabadiliko.
I tell you, Pastor John, I thought like I wanted to repent.
Wacha niambie, mchungaji John alihisi kwamba anahitaji kutubu.
When you are talking about that man who was in the car, he is supposed to be here.
Kana anazungumza huyu mtu alikuwa katika gari ambaye anastahili kuwa hapa.
And when he comes in, he wants a chair.
Na anapoingia
He wants a seat.
alitaka kiti ambacho ni kizuri.
I thought he was just talking about me.
Nikahisi kwamba ananizungumza
How I get irritated by the people like that.
jinsi inapata kufuata kwa muda karibika na watu wa aina hii.
I get so annoyed with this kind of people. Sometimes I'm so spiritual,
Wakati mwingine niko wa kiroho sana,
but sometimes carnality takes over.
lakini wakati mwingine nyama zinajipata kunitawala.
Don't look at me with those eyes, man.
Usiniangalie kwa macho haya, najua wewe ni kama mimi.
I know you are like me. Oh, we thank God for that. Sometimes you see you need to come and sit down,
Ndio wakati mwingine unahitaji kuja na uketi chini na ufunzwe mambo.
and be taught things. Even if I'm not going to stay there the whole day,
Hata kama sitakaa hapa siku nzima,
I am going to fight with myself
nitajipigana na mimi mwenyewe
Make sure that I crucify self.
Nihakikisha nimejisulubisha,
I dethrone self.
nikapata kujitoa kwa utawala, niwe mwana mkubwa kwa ajili ya Yesu.
I have a bigger heart for Jesus. God bless you.
Bwana.
I want to take this opportunity to thank God for the visiting preacher, the man of God, John. We have heard about you. I read about you. I went to the website and searched about you. And you are a man of the word, and that's why you are here. And that's why I can come and sit under you and hear your word.
Ningependa pia nichukue nafasi hii kumshukuru mtumishi wa Mungu anayetuhudumia pamoja na kundi lake. Nilienda, nimesoma kumuhusu, nimetizama kumuhusu, nikaenda katika tarakilishi na kisha cha niseme ya kwamba hakika wewe ni mtu ambaye Mungu anakutumia.
I read your book before you came,
Nilisoma kitabu chako kabla uje,
and that's a wonderful teaching to our people in Kenya.
na hiyo ni mafunzo nzuri kwa watu wetu hapa Kenya.
Let me tell you, pastors and leaders,
Viongozi na wachungaji, acha niwaambie,
we need a man like John at a particular time in Kenya.
tunahitaji mtu kama John kwa wakati kama huu hapa Kenya.
We need healing in Kenya.
Tunahitaji uponyaji Kenya.
We need such a man to come and speak to our hearts.
Tunahitaji mtu kama huyu kuja kunenea mioyo yetu.
And I like what we call East and Central Africa Heart Transformation Leadership Conference. We need transformation in Kenya.
Tunahitaji mabadiliko hapa Kenya.
We need a change of heart in Kenya.
Tunahitaji mabadiliko ya mioyo hapa Kenya.
So, Pastor John, you are the right time and the right place and the right people. We need those teachings to us. And when you go back to America, something good will be taking place in this area here.
Mchungaji John, uko kwa wakati mzuri kwa watu walio sawa, na utakaporudi Marekani kitu kizuri kinatendeka hapa.
The truth is, Kenyans, we need the word of God to be taught to our lives, and we need to change.
Ukweli ulioko Kenya ni kwamba tunahitaji neno la Mungu ambayo inabadilisha mioyo yetu, mafunzo.
The Bible says, if you know the truth, then the truth shall set you free.
Biblia inasema mtakapojua ukweli, ukweli utawaweka huru.
So Kenyans, we need to go for the truth.
Huko Kenya twahitaji ukweli.
Pastor John and your wife and your colleague, we thank you for coming at this particular hour to Kenya.
Mchungaji John pamoja na mkeo na mwenzako tunawashukuru kwa kuja kwa wakati kama huu hapa Kenya.
And make Kenya your second home.
Fanya Kenya kwenyu, sehemu ya pili ya kwenyu.
Make Kenya to be your second home.
Fanya Kenya nyumbani ya pili.
I think Bishop Phiri, you need to look for him a house to buy.
Aha, mchungaji Phiri mtafutie nyumba anunue.
So when he comes back to Kenya, he can go to his house.
Na ili wakati ambapo anarudi Kenya anaenda kwa nyumba yake.
And I also want to assure you that this man you are working with is a man of his word, and it's a man that people love, and it's a man of the testimony in this country. So you are working with the right person.
Na pia ningependa kuambia kwamba huyu ambaye unafanya naye Askofu Phiri ni ndugu, ni jamaa wa maneno yake, ni mtu wa maono na watu wanampenda.
So may I recommend him to you fully.
Kwa hivyo mimi ninampeana, ninamdhibitisha kwako kabisa.
John, I want you to know we have an organization called Alliance of Churches Kenya
John, ningependa utambue kwamba tuko na muungano wa hapa Kenya
to bring together all the churches to work as one,
ambayo inaleta pamoja makanisa yote kufanya kazi kwa umoja,
to bring pastors together and sort out our own problems.
kuleta wachungaji pamoja na kusuluhisha mambo yetu yetu.
And also talking to the pastors, because we don't have division. We work as one church, and as Kenyans, we want to see the church working together.
Maana hatuna utofauti, tunafanya kazi kama kwa umoja na Kenya tunanena sauti moja.
And that's where Bishop Phiri is one of the biggest advisors and a member of Alliance Churches Kenya.
Na hapo ndipo Askofu Phiri ni mshauri mkubwa na mmoja katika muungano huu.
Since I'm requesting Pastor John to become as make Kenya second home, we need to have him come at the right time, at the right month, so that all of us can come and attend the conference without failing.
Madamu ninamuuliza Mchungaji John aje hapa na afanye Kenya kuwa makao yake.
If you can change to April or somewhere there, so that we can have the whole of Nairobi, and this church is too small. According to Bishop Phiri, this church is too small to hold the people. So next time, maybe we shall have the tent.
Kama unaweza badilisha iwe mwezi wa 4, inaweza kuwa ni vyema, lakini kanisa hii kulingana na Askofu Phiri ni ndogo sana.
So we can have a tent of 10,000 people.
Pengine tuwe na hema ya 1000 kama watu 10.
And all of us, we shall come and sit down at a tent and hear the men of God speak to our hearts.
Na sote tutahudhuria na tusikie kile ambacho watumishi wa Mungu wanatunenea.
And that is the message we want for Kenyans.
Na huo ndio ujumbe ambao tunahitaji kwa Wakenya.